Elimu. Tumekuja kwenye ofisi ya mkurugenzi wa MKU Mount Kenya University Bwana Lagat, amesema kila mmoja atakunywa chai. Yaani Kericho utatokaje bila chai? Tomkins Baraza, Kericho utatokaje bila chai?
Chai na michai.
Na leo kwenye kipindi ulizungumzia ulevi na si ulevi wa chai, huwa huna madhara.
Ulevi wa chai sasa.
Unamwambiaje mkurugenzi?
Mimi nataka kumpongeza kwa kazi ya hali kwanza ambayo anaendeleza katika kituo hiki cha Mount Kenya na kumwomba ama aendelee na hiyo roho, na watu waje, wanafunzi waje hapa hivi mwakani wapate kunyonya mambo mengi sana, maanake naambia kila mwanafunzi ambaye anakuja hapa hivi anazawadiwa.
Na si kitu tumepewa pia na sisi, angalia hapa, nimeona hizi ni bahasha, nafikiri hii ni ya Mung'o, hiyo ni ya sijui wa Bo.
Naam.
Felix tayari ashaweka yake kwenye bahasha, usimpige barabarani ukifikiri ni pesa. Samani yeye ana chai yake hapa. Hahitaji yetu.
Ni vizuri.
Getich pia mwenyeji wa huku amefurahi, amepata yake. Director, thank you very much.
Karibuni.
Mimi sasa nikifika nyumbani mwezi mzima ni chai ya director. Kutoka MKU Kericho.
Naam.
Karibuni.
Na unaweza hata ukaangalia kule nje, yale ni mazingira, unakaa, unakunywa chai yako, ukisoma kitabu, mafunzo hapa MKU na unasikiliza Radio 47.
Na hapo chini there is a golf course. Tuna saa ingine tunacheza golf digitally. Tunaangalia tuna macho hapo.
Santa.
Yeah.
Hapa ndipo.
Hapa ndipo.